Unasikia katikati ya kiuno chako maumivu makali. Yuko Yesu kwenye ibada hii. Inua imani yako kwa Mungu. Unaondoka hapa madhabahuni ukiwa mzima kabisa, mzima kabisa. Unaondoka hapa ukiwa na afya yako njema. Hashughuliki tu na roho yako, anashughulika na mwili wako pia. Leta zatarabaseketele brazaka ya ladobosa.
Wangu yani mfupa umefunga wala hauvimbi tena. Mguu ulivunjika vibaya sana, maana mfupa ulipasuka, sio umevunjika, ni ulipasuka. Nikaenda nikawekewa POP, nikakaa mwezi mzima. Nikarudi hospitali, wakaniambia natakiwa tena niwekewe ya miezi mitatu. Tarehe 9 nikaja hapa, maana Mungu ameniinulia, amenipa mpaka specialist nilimkuta Kaloleni, yeye ndio alikuwa ananihudumia. Nikamwambia yule dokta, naomba kwanza niende nyumbani nikatafute hela nije niwekee hiyo POP. Nikaja, yani kwenye hiyo wiki nikawa na msukumo nije kanisani. Naambia yani mwezi mzima nina POP mguuni, haijawahi kuwasha wala hata sisikii aina yote kwamba mguu unapona. Nikaja hapa nina bandage, nikakaa pale nyuma tarehe 9. Yaani ile tupo kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu, mguu wangu kaanza kuwasha pale. Mchungaji akasema, yani tukafika sehemu mchungaji sasa anasema tutoe ile mchango kwa ajili ya semina. Nilikuja na boda nyumbani hadi hapa. Nilikuja na 2000, nikampa yule boda 1000, ikabaki 1000 kurudi nayo. Nikapata msukumo nitoe ile 1000. Wapendwa, nawaambia nimepata nguvu kuanzia hapa, nikatoka nikapanda mpaka nyumbani. Nikaona haitoshi, nikakaa. Nilipopata nguvu, mguu wangu ulikuwa una hali ya kuvimba, yani nikikaa tu mguu unajaa. Tarehe 11 nikaenda kumkuta yule dokta. Nikaenda tena kufanyiwa x-ray. Kwa vile sasa hivi wanatoa CD, maana ingekuta ni ile picha kama zamani ningewaletea mshuhudie. Nikafanyiwa na ile dokta tena x-ray. Mguu wangu yani mfupa umefunga wala hauvimbi tena. Kuanzia siku hiyo tarehe, yani kuanzia tarehe hiyo 11 nimeanza na mimi kwenda kumwokotea ng'ombe majani. Kazi zangu za nyumbani naweza kufanya. Namshukuru.